Maradhi matatu lazima tuyazingatie. Maradhi ya kwanza ambayo hatuna wakati ya kuzungumza nayo ni maradhi ya kusengenya, kama maradhi ya moyo. Yaani haya maradhi ni maradhi ambayo tunaita ghiba, yani backbiting. Na unajua adhabu ya watu ambao they backbite. Ya pili, kama tungekuwa na wakati tungezungumza, ni maradhi ya ria, show off. Unfortunately, this has now become very common because of social media. You'll be surprised siku hizi ukitembea barabarani kila mtu anafanya selfie, pap pap. Sasa hii selfie, alafu what happened next? Post it. Alafu sasa mtu awe amepost picture expecting kwamba ile picture it will rock everybody, yani itapendwa na kila mtu, alafu umeamka asubuhi hakuna comment hata moja. Maradhi ya moyo mengine yanakuja ya stress. Maradhi ya moyo mengine yanakuja unakuwa depressed the whole day. Why are you sad? People are not fair. Why are they not fair? I posted the best picture of my life, but no one liked it. Watu mahasidi, hasidi ni wewe, kwa sababu watu lazima wawe waangalifu. Na hii ndio maradhi ya moyo ya tatu. Tungekuwa na wakati tungezungumzia maradhi ya hasad. Tunauana, tunauana, tunaangamizana. We are slaughtering each other every day kwa hasad, envy, jealousy. Kama mwanadamu amekuwa hana breathing space, kwamba watu wanakuwa na maradhi siku hizi. Very surprising, there are more rukia centers than clinics. You agree with me? Booming business, booming business. People are sick. They are sick. Maradhi ya moyo yamekuwa mengi kuliko kansa. Ukienda katika hizi senta za rukia zinaanza saa 8 za usiku, foleni kubwa kubwa, mpaka imefika wakati sasa huwezi kumsomea mmoja mmoja, unaweka maspika yamejaa ndani ya rumu. Ya Allah, technology of music sasa shakes everybody. Mara unaona watu sasa wengine wanaanguka, wengine wanasimama, wengine wanapiga maradhi ya moyo. Problem.